Leo tarehe 23 mwezi wa 4, usiku majira ya saa 6:25 huko eneo la Chekereni, kata ya Mlangarini, tarafa ya Moshono, wilaya ya Arumeru, mama aitwaye Esther Elibariki aliuawa kwa kupigwa risasi mbili kifuani na shingoni na mume wake ambaye anaitwa Elibariki Geoffrey. Mwili wa marehemu huyo upo katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari. Na mara baada ya huyo mtuhumiwa kutenda kosa hilo, alijipiga risasi shingoni kwa silaha hiyo hiyo, na baada ya kujipiga risasi, kwa bahati nzuri hakuweza kufariki, badala yake aliweza kusurvive na kwa sasa hivi anatibiwa katika hospitali ya Mount Meru. Uchunguzi wa swala hili bado unaendelea ili kuweza kubaini nini chanzo halisi cha tukio hilo, japo taarifa za awali zinaonyesha kwamba ni wivu wa kimapenzi. Katika tukio lingine inahusiana na ajali ya mvua iliyotokea leo tarehe 23 mwezi wa 4 majira ya saa 9 usiku huko katika eneo la Mulala, kata ya Songoro, tarafa ya Poli. Mzee mmoja mwenye jina la Terevaeli Mirisho, miaka 65, akiwa amelala nyumbani kwake majira hayo ya saa 9 usiku, aliangukiwa na ukuta wa nyumba yake ambapo alifariki papo hapo na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi zaidi.